Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, huo ndio mwisho wa uwekaji wa mashada ya maua katika kaburi hili la marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni dua pamoja na sala kwa marehemu. Katika kumwombea marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ambao watatuongoza kwa dua pamoja na sala. Na viongozi hao ni hawa wafuatao. Kwa niaba ya dini ya Kiislamu tunaye naibu kadhi mkuu wa Zanzibar ambaye atatuongoza kwa dua, na kwa niaba ya dini ya Kikristo tunaye padri kutoka kanisa Katoliki, Jimbo Katoliki la Zanzibar, atatuongoza kwa sala. Na mwisho ni kiongozi wa dini ya Hindu kwa niaba ya jamii ya Hindu hapa Zanzibar atatuongoza kwa dua. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, inaomba sasa nimkaribishe naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali atuongoze kwa dua.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu, ardhi na vilivyomo, muweza wa kila kitu, mfalme wa wafalme. Sala na salamu zimshukie mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa hisani yako na upendo wako kwetu. Mola wetu, marehemu Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa anashuhudia kwamba wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja, huna mshirika, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wako. Mola wetu mtukufu, tunashuhudia kwamba mja wako huyu aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amelifanyia mema mengi sana taifa hili. Aliwapenda na kuwajali raia wake na kusimamia haki kwa nguvu zake zote. Hakuwa mbaguzi, bali alijua na kuamini kwamba Wazanzibari wote wana haki sawa na kila mmoja ana uhuru wa kuishi kwa amani, upendo na mshikamano katika nchi yake. Mola wetu, mzee wetu huyu ameifanyia Zanzibar jambo kubwa sana kwa kiunganisha na Tanganyika na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa nchi huru tuliojitawala wenyewe na kuwafanya wananchi wake waishi kwa amani, uhuru na umoja. Mola wetu mkarimu, marehemu Sheikh Abeid Karume aliwapenda wananchi wake kwa kutuunganisha na kutuwekea misingi madhubuti ya umoja, upendo, mshikamano pamoja na mazuri mengi alitufanyia. Ya Rabbi, ya Rabbi, tunakuomba naye umsamehe makosa yake na ulijalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya peponi. Mola wetu mtukufu, tudumishie amani, upendo na mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania, na umzidishie nguvu, busara, hekima na uwezo mkubwa mama yetu Rais wa Zanzibar, Rais wa Jamhuri, samahani, uwezo mkubwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, awe kiongozi mwema na bora zaidi kwa Watanzania wote. Pia tunakuomba ya Rabbi umdumishie imani, hekima, busara na ufanisi zaidi Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wasaidizi wake wa ngazi zote. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Anayefuata hivi sasa Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, ni katibu wa Askofu Padre Eric Isidori Temba atuongoze kwa sala.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo, Mungu mwenye huruma na rehema nyingi kwetu sisi viumbe wako, Wewe ndiye unayewapandisha umtakaye na kumshusha umtakaye. Wewe unatawala mamlaka zote duniani na kila kitu. Tunakuomba siku hii ya leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya kifo cha muasisi wa taifa letu la Zanzibar, marehemu Abeid Amani Karume, ili umjalie wema na faraja katika makao yako mbinguni. Tunakuomba Mungu Baba Mwenyezi, utujalie tuige mfano wake Mzee Karume wa kulipenda taifa letu, kulilinda na kulitumikia. Tuwe na moyo wa kizalendo kama yeye, tuwatetee wanyonge, tupiganie haki na uhuru wa kila mmoja, tushikamane na kuyaenzi yote mema aliyotuachia Mzee Karume. Baba mkarimu, utujalie amani na usalama katika taifa letu la Zanzibar kama alivyopigania mzee wetu Karume. Kwa namna ya pekee leo tunapomkumbuka muasisi wa taifa hili hayati Abeid Amani Karume, tunakuomba ewe Baba Mungu, uwalinde viongozi wetu, uwajalie akili na hekima kuliongoza taifa lako kulingana na mapenzi yako. Wajalie viongozi wetu afya na nguvu za kuendelea kuongoza taifa lako, hasa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ewe Baba mtukufu, uwajalie viongozi wetu hawa waendeleze umoja, amani na uadilifu katika serikali zetu, ili tuweze kufika katika nchi ya neema tupu. Ni kwa jina lako Mungu mtukufu tunaomba na kuamini. Amin, amin, amin. Raha ya milele umpe hayati Abeid Amani Karume, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya jamii ya Kihindu, inaomba nimwite kiongozi wa dini ya Hindu Sheikh Yogesh Purohit atuongoze kwa dua.
Abeid Amani Karume Abeid Amani Karume જે ઝાંઝીબારને આઝાદ કરવામાં મોટો ફાળો છે, એવા તેમને હિન્દુ ટેમ્પલ વતી હું મહારાજ એમને પ્રાર્થના કરું છું કે તેમના આત્માને ભગવાન સુખ શાંતિ ચીર આપે. ઓમ મહદ્યો શાંતિરંતરિક્ષગો શાંતિઃ પૃથિવી શાંતિરાપઃ શાંતિરોષધયઃ શાંતિઃ વનસ્પતયઃ શાંતિર્વિશ્વેદેવાઃ શાંતિ બ્રહ્મ શાંતિઃ સર્વગો શાંતિઃ શાંતિરેવ શાંતિઃ શામઃ શાંતિરેધિ. ઓમ જતો યતઃ શમીયસે તતો નો અભયં કુરુ ષન્નઃ કુરુ પ્રજાભ્યો ભયન્નઃ પશુભ્યઃ. ઓમ શાંતિઃ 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 સુશાંતિર્ભવતુ.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na huo ndio mwisho wa dua pamoja na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini waliokuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Kukamilika kwa kitendo hiki ndio kunakamilisha ratiba yetu ya kilele cha maadhimisho ya siku ya Karume hapa Kisiwandui, Zanzibar. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa nasi, na sasa unaweza kuendelea na majukumu yako ya kitaifa kwa vile utakavyoona inafaa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wakati Mheshimiwa Rais anajiandaa kutoka nje, inaomba wakuu wa vyombo vya ulinzi mtangulie nje kwa ajili ya kumwaga Mheshimiwa Rais.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,